Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Mahujaji watarajiwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumo katika mwendelezo wa mafunzo yetu haya ya ibada hii ya hija, ikiwa ni takriban miezi 6 tangu tumeanza mafunzo haya. Sasa huu ni mwendelezo tu, na kama kawaida tunao watoa mada viongozi wetu wa iTravel Hajj and Umrah, ambao mara nyingi tunawatumia, wanatoka Dar es Salaam pamoja na sisi tupo, lakini wao wanakuwa wanakuja kutunga mkono kushajihisha hizi semina. Kwa hiyo kwa leo tunaye Sheikh Juma Abdallah Kijepa, tuko naye hapa shekhe, yeye ndio atakuwa mwasilishaji mkuu wa mafunzo haya. Kwa hiyo tunakukaribisheni tena, karibie, na kwa vile muda umekwenda, basi tuanze mafunzo yetu, na kwa wale watakaokuja watabahatika, basi tutaendelea kuweka pamoja inshallah. Tumpishe basi Sheikh Juma. Sheikh Juma, faliyatafadhali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi sharaa ala ibadihi hajja baitihi alatiq. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, mahujaji watarajiwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha kuwa katika mwendelezo kukumbushana kuhusiana na ibada hii kubwa, ibada ambayo kama mtu hatopata mafunzo sahihi namna ya kuitekeleza ibada ya hija, kuna mambo mawili: ima ibada yake kutokuswihi ama ikaswihi lakini ikawa ina mapungufu. Sasa naushukuru uongozi wetu huu kwa upande wa Zanzibar kwa kuliweka hili ambalo ni nadra sana kwa baadhi ya wengine kulifanya hili, lakini taasisi ya iTravel kwa makusudi kabisa inaendeleza mwendelezo huu kwa namna vile ambavyo Allah ametuafikisha. Sisi juzi tulikuwa Morogoro na darasa letu lilikuwa live kwa dada yetu anaitwa Ukhti Raya, kwamba yeye aliandaa kwa niaba ya kina mama wa Morogoro wote kuzindua kibubu rasmi cha ibada ya hija kwa akina mama. Lakini kwanza tulitanguliza darsa, alafu ndio kikazinduliwa kibubu hicho, kuonesha kwamba darasa zetu zilifanya kazi na mpaka tukatakiwa turudi tena tukazindue kibubu kwa upande wa kina mama. Alhamdulillah, jana kimezinduliwa na watu walikipokea kwa kuwa tulikuwa live. Tunashukuru Wale wafadhili wake kutoka Omani na wao wakapiga simu kwamba na sisi tutachangia hapo angalau wende mahujaji wawili kwa mwaka huu kwa akina mama. Kwa hivyo ni jambo la kuwapongeza, na nyinyi nanyi pia vile vile muweke rasmi, hata kama mimi nishaenda hija tayari, lakini hapana, ukirudi weka mkakati huo. Kina mama wenzako, majirani wenzako, kama vile mnavyocheza kibubu cha kupeana kila wiki, basi muwekeze katika hilo. Ukhtiraya huyu mashallah, Mungu amjalie, kalifanya hilo. Kwa nini kafanya? Kwa sababu ya zile darasa zetu ambazo tunakwenda mikoani. Tulikuwa Morogoro kabla ya hili la juzi, wakavutika, wakaona hapana, wakahamasika kwa ajili ya hilo. Sasa darasa hizi zina manufaa makubwa kwetu sisi kama tunavyoona katika hilo. Kwa tunamwomba Allah tuwafikishe insha Allah tuweze kuyazingatia haya tunayoambiana, na tukifika hija basi tuwe tunayafanya kama vile tulivyokumbushana. Tatizo kubwa la mahujaji, baadhi yao, sio wote, tunafundishana hivi, lakini tukifika kule wana mafunzo yao walioambiwa huko walikotoka. Kwa hiyo tunapata shida ya namna hiyo kiasi ambacho tunakwazika, kwa sababu ukisema huyu haji muache utakuwa tayari umempoteza. Kwa hiyo inabidi tena umkubalie, lakini huku unaumia kwa sababu darasa hazifuati kama vile walivyofundishwa. Darasa yetu ya leo, alhamdulillah, Shekhe alipokuja alizungumzia adabu mbalimbali zinazohusiana na safari. Alhamdulillah, shekhe wetu, mwalimu wetu, yeye ni fasaha zaidi, naamini mlifaidika na darasa hilo. Na jana tulipokuwa tunatoka Morogoro akasema pamoja kuwa darasa hili tunaliendesha hivi, lakini kuna muda ukifika pengine kuanzia Shaabani itakuwa la vitendo, sambamba na kila tulipoanza kusoma tunakuja tunaanza kuchanganua sasa taratibu, hatuendi tena ule uharaka ambao tunaofanya. Hatukuwa na haraka, lakini ni ibada ambayo sasa tutaiendesha. Tunajua hatuna muda mrefu, ibada ya hija iko mbele yetu. Kwa hivyo leo nataka nizungumzie baadhi al-akhtai allati yartakibuha baadhi al-hujjaji fi ibadati al-hajj, baadhi ya makosa ambayo wanayafanya baadhi ya mahujaji katika kuitekeleza ibada ya hija. Tunafundishana, lakini huwa kuna baadhi ya makosa, sio ibada yote ya hija. Kuna baadhi ya maeneo mahujaji huwa wanafanya makosa wakidhania kwamba wanafanya sahihi, ilhali kumbe wanafanya si sahihi. Sasa haya baadhi ya makosa tunaambiana. Tulizungumzia tawafu, tukazungumzia maihramu, tukazungumzia alwuqufu biarafa, tukazungumzia as-sa'yu. Sasa katika ibada hizi kupiga mawe, katika haya tulioyasema haya, kuna baadhi ya makosa hufanyika ima katika tawafu, ima katika kusimama Arafa, ima katika kuhirimia, au katika kufanya sa'i, au kwenye kupiga mawe, na maeneo mengine tutayagusa yote katika darasa zijazo. Leo sitoweza kuyasema yote kulingana na umuhimu wa haya tunayoyasema. Kwa baadhi ya makosa ambayo mahujaji wanayafanya katika kuitekeleza ibada ya hija. Tufahamu ndugu zangu mahujaji watarajiwa, sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mtu wa kumuiga katika ibada zote. Hata swala, Mtume alivyoifundisha swala, alafu aliwaambia Waislamu, sallu kama raaitumuni usalli. Baada ya kuwafundisha swala akawaambia, kama hivi nilivyowafundisha, basi swalini kama mlivyokuwa mnaniona na swali. Maana yake Mtume baada ya kuisema swala aliitenda kivitendo, watu wakamuona.
Akawaambia swalini kama mimi ninavyoswali. Na hata ibada ya hija Mtume alivyoitekeleza na kuifundisha, aliwaambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu namna ya kutekeleza ibada yenu hii ya hija katika matendo mbalimbali. Kwa maana nyingine, tusifanye nje ya vile ambavyo Mtume ametuelekeza, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mna nyinyi waumini kwa huyu mtume wa Allah kiigizo ama ruwaza iliyokuwa nzuri. Maana yake mna nyinyi kuiga kuzuri kwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini si kwa wote. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira, kwa wale ambao wanaotarajia kukutana na Mwenyezi Mungu au wanaotarajia kukubalika ibada zao na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na ile siku ya mwisho, na kisha wakamtaja Mwenyezi Mungu sana.
Naam,
Kwa hivyo Allah hapa anatuambia tuna kiigizo kizuri cha kuiga sisi Waislamu katika ibada zetu zote.
shamaliza kumaliza hiyo nani sio?
Maana yake tumuige Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, Ali Imran aya 31, kul, waambie hao Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni. Mtume anaambiwa na Mungu, waambie nifuateni mimi. Tumfuate vipi mtume? Katika yale aliyotuelekeza katika ibada zetu, na katika yale aliyotuelekeza, hili fanya, hili usifanye. Asema waambie nifuateni mimi kama wanampenda nani? Mungu. Wakifanya hivyo, wakikufuata wewe hao, yuhibbukumullah, na yeye Mwenyezi Mungu hao atawapenda. Na sio kuwapenda tu, wayaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atawasamehe dhambi zenu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma.
Naam, salam vipi?
Kwa hiyo aya hii Mwenyezi Mungu anatuambia ikiwa twampenda Mungu tumfuate nani?
Haya,
Tukimfuata mtume katika kila alilolielekeza, basi Mungu atatupenda sisi. Na tukimfuata mtume kwa lile alilolifanya, sisi tukafanya kama alivyofanya, tutafutiwa dhambi zetu. Sasa ibada hizi, hii ibada ya hija ni miongoni mwa ibada kama nyingine alizotuelekeza mtume, akatutaka tumfuate yeye namna alivyoelekeza ili tupendwe na Allah. Lakini sio tu kupenda na Allah, bali tutapata msamaha wa Mungu kwa kule kuitenda ibada ya hija na ibada nyingine kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe makini sana hapa Waislamu kwa haya makosa ambayo baadhi ya mahujaji, sio wote wanayafanya, yanaweza kupelekea wao kutokupendwa na Mungu na kutokupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kitu huwa sisi tunakifanya Waislamu. Mtu anafanya jambo, ukimwelekeza, kwani kuna ubaya gani? Sinaona sawa sawa tu mimi. Hapana, hiyo lugha Mtume aliisema akasema, la yablughu al-abdu an yakuna min almuttaqina, hatofikia mja kuwa katika orodha ya wacha Mungu, hatta yadaa ma la ba'sa bihi, mpaka aliache lile ambalo yeye analiona halina ubaya, hadharan lima bihi ba'sun, kwa kuchukua tahadhari akalifanya lile ambalo ni baya. Hii lugha msipende kuitumia sana, kwani kuna ubaya? Hakuna ubaya, lakini Mtume hili pamoja na hayo hakuliona, kwani mbona hakulifanya? Siku moja nikiwa katika kutupa mawe, tumefika ile Jamaratu al-Aqaba ile, tunaambiwa pale tukitupa mawe hakuna kuomba dua.
Alivyotufundisha Mtume. Baadhi ya watu nikaona wamesimama wanaomba dua. Sasa baada ya kumwelekeza aliniambia hiyo lugha, kwani shekhe kuna ubaya? Dua mbaya kwani? Ile lugha mimi sikutaka kuendelea. Nikasema tutaonana kwenye mahema. Sijui tumeelewana? Kwani kuna ubaya shekhe? Dua sio kitu kibaya. Nikamwambia sijashangaa, sijakataa. Lakini Mtume hakuelekeza hapa baada ya kupiga mawe kikuta cha mwisho tuombe dua. Yeye mwenyewe alipomaliza aliondoka. Wewe unafanya kwa ajili gani? Maana unajua zaidi kuliko Mtume. Tumeelewana vizuri? Dua sio tatizo. Unaiomba mahala gani? Kwa haya ndio tunaofundishana Waislamu. Tufahamu baadhi ya makosa tunayoyafanya katika ibada ya hija. Kuna makosa ya kivitendo na kuna makosa ya kimaneno. Si tumeelewana mahujaji? Naam. Miongoni mwa makosa tunayoyafanya katika tawafu, tena makosa yenyewe ya maneno, kuna dua saa kwenye kutufu tunazotakiwa kuzisoma. Sijui tumeelewana namna gani utaanza tawafu. Sijui tumeelewana. Sasa tunaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye alianza tawafu katika upande ulio Hajar al-Aswad. Sijui tumeelewana. Maana yake tutafanya kivitendo insha Allah. Ile Alkaaba unaanza tawafu wapi? Unaanza tawafu kwenye mukabala wa jiwe jeusi. Pale ndo ukifika unaanza tawafu. Sisi tumeelewana. Lakini pia katika kuanza kwetu tawafu tunaanza kwenye Hajar al-Aswad au kabla al-Hajar al-Aswad au baada ya Hajar al-Aswad. Haya tunaona ni makosa, na sisi mara nyingi tuna kawaida ya kuiga watu wa maeneo mengine, wa nchi nyingine. Pale kuna watu ukifika kwenye tawafu pale, hajafika pale kwenye Hajar al-Aswad ni pale ashaanza tayari. Bismillah, Allahu Akbar, na wewe nao unamuiga. Unatakiwa ufike hapa kwenye sehemu husika. Huyu yuko hapa, alitakiwa hapa yeye kwa kuwa ndo ataka kuanza ibada ya tawafu, asubiri afike kwenye kona hii, yeye kuanzia hapa anaanza bismillah Allahu Akbar, bismillah Allahu Akbar, tena azipige kama 10 zile mpaka anafika pale tayari ana 20 ndo anaanza. Sasa wewe kwa kuwa hukupata darsa, na wewe utakuwa naye unafuata tu bismillah Allahu Akbar. Wewe unamwangalia huyu anachokifanya, wakati ushaambiwa wewe alama yako ni kwenye jiwe jeusi, ndio tunaanza tawafu. Na kwa bahati nzuri ukenda pale Maka unaona umewekewa taa ya kijani. Wewe kila ukienda unaangalia taa ya kijani ile. Ikishakaa sambamba na hapa kwenye bega lako, tayari uko sambamba na Hajar al-Aswad. Pale unasema bismillah Allahu Akbar. Sasa kuna watu wanaanza kabla ya kufika kwenye jiwe. Sasa hili ndio tulipenda tuwaambie baadhi ya haya makosa ambayo tunayafanya na yanajirudia, hasa watu kuiga watu wa nchi nyingine. Pale kuna watu wanakuja wengine hawajafundishwa hija, wamekuja tu. Mimi siku moja nilimuona hawa watu wa Bangladesh hawa, tunaingia Masjid al-Haram, yule bwana akafika pale nje anaangalia ule mnara wa saa ule mkubwa ule, akaanza kutazama, ikawa anaanza kulia, alafu mwenyewe anaomba dua kaulikuwa ule mnara. Nikamwambia wale mahujaji, twendeni, huyu tayari kashachemsha huyu, tuingieni ndani ya msikiti. Huo mnara wala hauna jambo lolote, ile ni mnara wa saa mkubwa, ukikaa Maka ule Maka nzima ile unauona ule mnara. Sasa yeye sijajua kilichomshangaza nini, lakini kafika pale kachukua muda anapiga ule mnara hivi afu anabusu mikono. Sijui tumeelewana. Sasa nikaona mahujaji wetu nao wamesimama. Namba mnasimama kwa ajili ya nini? Huyu hapa, huyu mwacheni, kashachemsha tayari, tuingie ndani ya msikiti. Sasa hawa kama singekuwepo hawa, maana yake wangemfuata yule. Ule mnara mkubwa, alafu una saa umeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mkubwa kweli kweli. Sasa haya ndio mambo ambayo tunafundishana. Kwa hiyo kosa la kwanza ambalo tunalifanya mahujaji kwenye tawafu, ibtidau at-tawafi kabla al-hajar al-aswad.
Ni kuanza mtu ibada ya tawafu kabla ya kufika pale kwenye jiwe jeusi. Na tushaambiana kama huoni watu kwa sababu wewe mfupi, angalia taa rangi ya kijani. Ukishafika ile taa rangi ya kijani tayari iko kwenye bega lako hapa, alafu ukiangalia hivyo unakuta tayari uko kwenye pembe ya Alkaaba pale. Nyosha mikono useme bismillah Allahu akbar, mkono wako wa kulia. Sisi tumeelewana? Kosa jingine, ukishasema bismillah Allahu akbar usibusi mkono, sawa? Kwa sababu unatakiwa uubusu mkono iwapo umekwenda ukalishika jiwe jeusi, ndo unabusu nini? Mkono. Sasa kama hujalishika unabusu mkono wa nini? Au ukipata nafasi ndio uingie pale ulibusu lile jiwe. Hujapata nafasi, lakini ukishafanya bismillah Allahu akbar, kwa kuwa uko mbali nalo, usibusu mkono, endelea na tawafu yako. Unaruhusiwa kuubusu mkono iwapo lile jiwe jeusi umefanya nini? Umeligusa. Tumeelewana mahujaji watarajiwa? Kwanza kosa walilofanya mahujaji kuanza tawafu kabla ya jiwe jeusi. Hili ni kosa. Tusiige watu, tusiwafuate watu. Kosa la pili, ukishaashiria mkono bismillah Allahu akbar, usibusu mkono. Unaubusu mkono, jiwe umelishika? Basi unatakiwa lile jiwe wewe ukishalishika lile, alafu ndio ubusu nini? Mkono. Kama una bakora yako ukiligusa ubusu nini? Bakora. Sasa we haya yote kama ukuyafanya umeashiria tu hivi, usibusu mkono. Mimi nimeona watu pale wanabusu mikono, waachie kama walivyo. Sijui tumeelewana mahujaji? Tusiige pale, tufuate darasa tunaloambiana. Hata ukimwona mtu akapiga kilemba kikubwa, hata ukimwona Mwarabu mwenyewe. Waarabu sisi tumesoma nao, sio kwamba tulikaa nao darasani pamoja na Uarabu wao, lakini kwa tunakaa nao darasani tunasoma. Sijui tumeelewana? Tunasoma. Kwa sababu hiyo lugha ya Kiarabu si ndio ya kwake, lakini tunaisoma wote. Sababu wanasoma Kiarabu cha mitaani, lakini kuna Kiarabu unachotakiwa kukisoma darasani. Kwa hiyo kila kitu tunasoma. Kwa hiyo umeona wewe sio ndo kwamba unamfuata yule kwa kuwa yule Mwarabu mwenyewe kafanya. Utakuwa umechemsha kwa hilo. Bali fanya kile ambacho ulichofundishwa. Sijui tumeelewana. Pili, katika makosa tunayoyafanya kwenye tawafu, ile Al-Kaaba ukiiona imejengwa alafu pembeni kuna kama kauzio hivi, kuna mlango unaingia panaitwa Hijru Ismail. Sawa? Hijru Ismail. Sasa katika tawafu yako usiwaone watu wanaingia pale, pap, Al-Kaaba wameiacha huku na wewe ukafuata, ukatokea upande wa pili, unahesabika hujahiji. Bali vile vitu vyote vile vio umeviweka nje mkono wako wa kushoto. Sasa ile Hijru Ismaili pana kijimlango hapo, watu wanaingia pale, wanatokea kule, wale hawahesabiki wamefanya tawafu, kwa sababu wamefanya tawafu ndani ya Al-Kaaba, sio nje ya Al-Kaaba. Sasa haya yanatokea wakati mwingine kutaka urahisi kwamba shortcut hapa niingie hapa. Ukiingia pale ndugu yangu umeumia. Ile ulioingia uliozunguka haisabiki kwamba ni shautu ile au ni tawafu, bali unatakiwa kama ni kuanza uanze upya. Ukianza kule unajua hii ni ya kwanza. Kwa hiyo kosa la kwanza kuanza tawafu kabla Hajar al-Aswad ni kosa. Kosa la pili ni mtu kuwa anaashiria Al-Kaaba kwa mkono wake hajaigusa, alafu akabusu mkono wake. Tusifanye hao, mtawakuta wengi. Wengine kanzu zinapendeza sana, wasi zile kanzu zisikubabaishe. Au kina mama wengine wamevaa nikabu vizuri, utaona wanaharibu pale, we achana nao. Na kosa la tatu, watu kuwa wanafanya tawafu wanaingia ndani ya Hijri Ismaili. Hapa tutaelekezana muda ukifika kivitendo, wanaingia hapa wanatokea kule, wanahesabika wamefanya tawafu ndani ya nini? Ya Al-Kaaba. Kwa hiyo ile itakuwa ni kosa.
Kosa jingine ambalo watu wanalifuata na kuwafuata watu, kuna baadhi ya watu wanatufu wakawa wanaizunguka Alkaaba kulia, na hao tumekutana nao wengi, mpaka watu wanagongana vifua, wewe vipi? Si tumeelewana? Sisi tunaenda hivi, Alkaaba iko kushoto, wewe unakuja kulia, unafuata nini? Kwa ni mazingira hayo. Na kuna wengine wakifika pale hawana wa kuwaongoza, wao wenyewe ndo wanajiongoza, wanafanya hilo tukio ambalo ni gumu katika ibada ya hija. Kosa jingine la tano katika baadhi ya makosa tunaoyafanya mahujaji katika ibada ya hija, almuzahamatu shadida, watu kuweka msongamano mkubwa. Lengo ni nini? Lilusuli ila alhajari alaswad litakbili, ili mtu afike katika ile jiwe jeusi ile alibusu. Kuna watu wanaweka msongamano huo, maana kutakuta unatoka vizuri unakotoka, unafika eneo lile, kwenda mbele huendi, kurudi nyuma hurudi, kulia huwezi kwenda, useme utoke, umebakia kama vile uko kwenye shimo. Kuna watu wanafanya vurugu za ajabu, vurugu kubwa, ili wakalibusu nini? Hajarul Aswad. Sisi tuliwaambia mahujaji mwaka jana, nyinyi mnataka kubusu jiwe, ndiyo, haya laleni. Ikifika saa 8 na usiku tuondoke pamoja. Yaani mtakwenda pale mtafanya mnavyotaka, lakini ile mida ambayo sio salama, msiende mkaharibu ibada za watu, mkawasumbua watu. Kwa moja ya makosa tunalolifanya katika tawafu, almuzahamatu shadidatu lilusuli ila alhajari alaswad litakbili, ni kule kuweka msongamano mkubwa. Yani hata mawimbi ya maji yana afadhali namna jinsi ilivyo, mtu unaona pumzi kabisa zinakuishia. Kuna watu tu hapa wanakusumbua, wanataka kwenda pale. Alafu kuna watu hao hao sio kama wanafanya tawafu, yani huyo akashafanya tawafu, katoka zake hotelini ndabusu jiwe. Sasa anakukera wewe ambaye unafanya tawafu yako. Sasa huyu wewe ukimwona anakuja kama hivyo unamkwepa. Usishindane naye, kwa sababu tayari kuna watu Mungu amewajalia matatizo hayo. Kwa hiyo hili tusilifanye ndugu zangu maujaji, mkikuta watu wanaenda na wewe ukaunga safari hiyo, itakuwa unawakosea wanaofanya nini? Tawafu. Kosa jingine, baadhi ya wakati watu wanatukanana pale, wewe pumbavu nini? Maana unamwambia pumbavu, hajui maana upumbavu, tayari kashakukera kwenye msongamano ule, linakutoka pumbavu nini? Wewe ujinga, wacha bwana. Wewe mtu akikukera wewe sikakufanyia jambo baya, muombe msamaha wewe, nisamehe bwana, usibishane naye, anakutoa katika mwelekeo wa ibada yako. Matusi yale, wakati mwingine watu wanatukanana kwa sababu kasukumwa mtu, na wakati mwingine ukipikia watu wanapigana pale. Hasa watu hawa wenzetu hao kutoka magharibi ni wakorofi. Ukimkuta mwanamke mkono, ukimkuta mwanamume mkono, ndio wako hivyo. Sasa wewe jitofautishe kabisa na wao. Sisi tumeelewana. Mimi kuna siku moja alipotea ujaji mmoja wa Ghana. Kajitahidi, lugha haijui, anifuata mimi anisemesha kilugha chake, na kajua huyu kashapotea. Kwa kuwa tunataka kupiga mawe huyu anahitajia kufika kwenye hema lao, ana mama hawa watatu. Nikamwambia Sheikh Yusuf Machelenga, nenda na maujaji hawa, nishawajua hema lao lilipo, hatuko mbali nao kwenye Mina pale. Nikamwambia nifuateni, lakini sisemi nao maana mimi lugha yao sijui. Nikafika mpaka pale kwenye bendera walivyoiona, waliinama chini, wakakita magoti, wakanishukuru. Halafu akatokea mmoja anajua Kiarabu, akanambia anta min Nigeria? Mbaa mimi sio Nigeria bwana, Tanzania. Khalas. Akakubaliana na mimi kwamba sikudhania kwamba kuna huyu angemleta hapa huyu. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo ni watu tunaonekana ni wastaarabu. Sasa ule ustaarabu wetu tukiwa katika maeneo yale uzidi kufanya kazi. Kuna siku moja tuko Mina, Arafa inagawanya miamvuli ya jua. Walipofika kule wanaambiwa tunataka Watanzania tu hapa sasa. Sasa wakarudi wale.
Sisi tukienda ndo wanatuomba. Sasa sisi tunaenda kuchukua alafu tunagaia wao. Hatujui tatizo ni nini. Sisi tumeelewana, hilo hatulijui. Lakini baadaye nikaja nikasikia, kumbe Mama Samia alikuwepo. Sisi tumeelewana, Mama Samia Suluhu alikuwepo. Sasa ile upendeleo ukawa umechukua nafasi yake. Yaani makontena anakuja lakini tukifika Tanzania, Tanzania, Tanzania. Sasa wale wakaona tupitie kwa hawa wenzetu. Kwa nini? Kwa sababu ya ule ustaarabu wetu tuliokuwa nao. Kwa hiyo katika tawafu hili ukiliona mtu anakusukuma, tena mwingine kusudi kabisa anakushtua hivi, wewe muombe msamaha wewe. Kwa sababu ukijaribu kufuatana naye kimaneno na wewe kumsukuma, unavuruga ibada yako. Tumeelewana? Jambo la sita au la saba katika makosa tunayoyafanya tukiwa pale, i'tiqadu ba'd al-hujjaji anna al-hajar al-aswad nafi'un bidhatihi, ni kule kuitakidi baadhi ya mahujaji kwamba lile jiwe jeusi lenyewe kama lenyewe linanufaisha. Na ndio maana watu wanapigana. Utamkuta mtu anakwenda analishika jiwe, ana watoto watatu, akishachukua anapaka watoto wake hapa mwili mzima kama mafuta, anapaka mafuta yale ya mgando ama mafuta ya nazi yale. We vipi, watu hawaendi wewe kwa ajili yako wewe? Hapana. Omar bin al-Khattab alikwenda katika lile jiwe jeusi, akalitazama akasema kwamba mimi najua wewe jiwe, wewe nakujua wewe ni jiwe, hunufaishi wala huleti madhara. Lau kama sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakubusu wewe, nisingekubusu. Alafu akalibusu. Kwa nini? Kwa sababu alimuona Mtume anafanya nini? Anabusu. Lakini kule kunufaisha peke yake hakunufaishi, bali kuna baadhi hata ya watu kwenye tawafu pale kwenye Alkaaba walikuwa zamani wanaingia na visu, wanakata lile guo lile. Kuna kipindi lilikuwa liko chini tu hapa, unaligusa basi, ukifika pale mpaka ija kimalizika limebakia matambara yananing'inia hivi. Wao lenyewe kuna tatizo gani hapa? Kumbe watu wanaingia na visu, wanakata lile tambaa, wanaondoka nalo. Wanaenda nalo wapi? Hatujui. Sasa hivi ndio ukifika, hata mimi mrefu pale sifikiri lilipowekwa pale, limewekwa juu huko. Sasa haya ni mambo yanafanyika katika tawafu. Usione watu wanafanya na ukaona uige kwa maana nyingine kwamba pengine wanachokifanya ni sahihi, pengine mwingine kaagizishwa na mganga wake huko, ili jambo lako liende upate kile kitambaa kile kia Alkaaba, unaingia na kisu. Lakini hata askari wanashangaa wanakata muda gani? Wanatumia utaalamu wa hali ya juu. Sijui tumeelewana. Ndio maana unakuta ule msongamano mkubwa. Kwa sababu gani? Ima ya jiwe jeusi au watu wanataka lile guo. Sasa hivi guo halina nafasi, sasa hivi imebakia watu kuminyana katika lile jiwe jeusi. Tumeelewana? Kosa jingine ambalo linafanyika na baadhi ya mahujaji ni kule kushika ile Alkaaba zile, sababu tumeruhusiwa sisi moja ya pembe ambazo kuzigusa Ruknul Yaman na Ruknul Yamani Sharqi. Ruknul Yamani Sharqi ndio pale pale pona jiwe jeusi, na Ruknul Yamani ni lile ambapo sehemu ukifika unakuta unapoanza rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Sasa kuna watu katika ile Ruknul Yamani ile sio jiwe jeusi hapa, watu wanakwenda wanalibusu lile, wanabusu mikono yao. Hapa hamtakiwi mfanye hivyo. Sijui tumeelewana. Kosa jingine watu wanaishika Alkaaba yote, mtu anazunguka ile kama vile wale watoto wa kizamani wanavyoendesha gari zao zile au wanavyozunguka nyumba ya ukuta, ndio vile mtu anazunguka ile Alkaaba yote anaishika ile. Sijui tumeelewana. Umepata wapi? Hakuna alipopapata. Basi tu yeye anajisikia raha kushika kila pembe ya Alkaaba, pembe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa na wewe ukiona watu wanafanya vile, mbona yule anashika? Na wewe ukimfuata usione umepatia, bali umefuata kitu ambacho hakipo, bali wewe umeiga mtu uliyemkuta wala humjui anafanya lile jambo. Hata ukiniona mimi nafanya pale, aki Sheikh mwenyewe kakamata, fuata kile nilichokuambia mimi hapa. Inawezekana mimi nimechemsha pale kutokana na mkumbo, Nikafanya hivyo, kama itatokea we niache hivyo hivyo, lakini haitakiwi mtu kufanya hivyo. Kwa hiyo kushika zile nguzo zote zile pembe nne za Alkaaba ni katika makosa ambayo tunayafanya kwa sisi mahujaji. Sijui tumeelewana? Naam. Hayo ni baadhi ya matendo. Tumesema makosa tunayoyafanya kwenye tawafu, kuna makosa ya kimaneno na kivitendo. Hapa tuna makosa ya kivitendo tunayoyafanya. Mahujaji, tumeelewana vizuri? Kwa hivyo tuwe makini na hili jambo. Hata ukimwona mtu anafanya, pengine unamjua vizuri, pengine shekhe wako, wewe usimwambie shekhe umekosea, wewe baki kimya tu, lakini ujue kwamba shekhe hapa amechemsha, kwa sababu haya anayofanya yote ni makosa na ni usumbufu kwa watu. Nimeeleweka vizuri? Hiyo ni upande wa kivitendo. Tukija katika tawafu na makosa yanayofanyika kimaneno, imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa kwamba annahu kana yukabbiru Allah ta'ala kullama ata ala alhajari alaswad, alikuwa mtume yeye akileta takbira zile Allahu akbar kila pale anapofika katika jiwe jeusi. Ameanza ile hatua ya kwanza amesema bismillah Allahu akbar, akaenda alipotaka kuanza ya pili Allahu akbar, akaenda akifika hapa anaanza ya tatu Allahu akbar. Imethibiti hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema baina rukni al-yamani wal hajar al-aswad, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii ni dua imethibiti. Lakini sasa kuna baadhi yetu sisi ni dua imesihi wala haina makosa kabisa. Basi jaribu kufuata kile kwanza pale katika eneo lile dogo, rabbana atina fid dunya hasana, ufanye hivyo, alafu kishamaliza hapo lete zile dua zako. Dua jamani sio tatizo. Dua hii unaifanya mahala gani? Hatusemi ukisoma hutokubaliwa, unaifanya mahala gani? Sisi tumeelewana vizuri mahujaji watarajiwa? Tufanye hivyo Islam. Hii dua rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari, tunaambiwa na wanawachuoni na mashehe wetu, imekusanya kila lile ambalo wewe unalitaka. Wewe unamwambia Mungu, naomba Mola wangu, naomba unipe mimi hapa duniani yaliyokuwa mazuri. Kuoa sio kuzuri, kupata gari nzuri sio jambo zuri, sijui nini. Yaani wewe kila unaloliorodhesha ni zuri. Hii dua imekusanya. Sasa ukifika pale, hebu ilete hii dua. Kwa nini unaileta? Kwa sababu unamfuata nani? Mtume sallallahu. Mtume alikuwa na dua nyingi, lakini mbona akifika pale alikuwa hasemi, anaisema hii. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kule kumfuata mtume peke yake katika baadhi ya maeneo aliyoelekeza ni jambo zuri, lakini pia Mungu huyo kasema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kumbe wewe ukimfuata mtume katika kila hatua unapendwa na Mungu, alafu unafutiwa madhambi. Sasa wewe utataka kufanya ubishi na nani? Sheikh, ni dua hii, sio dua hii bwana, ni dua, sijakukataza. Lakini je, upende kusamehewa madhambi? Kwa nini? Sababu hapa ukifanya kama alivyofanya mtume hapa, unapendwa na Mungu alafu unafutiwa nini? Madhambi. Rabbana atina fid dunya hasana. Unakwenda mpaka ukifika kwenye jiwe jeusi pale unakata, unasema bismillah Allahu akbar, unaanza dua nyingine ulizokuwa nazo. Na tunapendelea sana jamani, Mungu akikuwafikisha ukishakwenda pale katika lile eneo, ukumbuke una mambo yako uliotoka nayo huku, sawa? Yaombe kwa lugha yoyote, sisi tumeelewana? Yaombe kwa lugha yoyote ile, ili mradi kwamba moyo wako uburudike kwamba nimeomba jambo langu, mume wangu, naomba dua ya Rabbi, mume wangu bwana, mimi ana matatizo kidogo, naomba mweke sawa au mweke nini pale. Sisi tumeelewana? Usitafute Kiarabu usichokijua. Sisi tumeelewana? Siamaanishi kwamba usiombe dua ile kwa Kiarabu, omba dua ambayo imethibiti kwa lugha yoyote ya Kiarabu, sawa?
Lakini usijaribu ukawa unafika eneo lile unapoteza nafasi. Wakati mwingine pia vile vile kuomba dua usioelewa ni tatizo. Siku moja pale Temeke tumesimama, ilikuwa mvua, kuna wingu kidogo. Sasa imamu baada ya swala aljuma akaambia michango, jamani tuombeni dua inshallah mvua inyeshe, kuna kiwingu kidogo. Sasa ikawa inaomba dua kwa lugha ya Kiarabu, kuna muuza maji hapa. Yeye kana anatikia amin. Amin. Niko na Sheikh Twabane, amin. Sheikh Twabane akamuuliza, unaijua dua inaombwa hapo? Ah, Sheikh, dua bwana, dua ambayo ni dua tu, ni ibada. Ambaye sawa. Imamu anaomba dua hapo mvua inyeshe, pale pale asema ah, sambo yenyewe ndo nini sasa? Tumeelewana. Kumbe yeye alikuwa hajui inaomba dua gani, posikia inaomba mvua pia akakata tamaa kabisa, kwa sababu anajua biashara yangu hii haitotoka hii kwa mvua ikinyesha. Sijui tumeelewana. Kwa tujitahidi tukifika Alkaaba pale tuombe dua ambazo huku duniani, huku tulikotoka, huku Tanzania zilikuwa ni kikwazo, hatujapata mahala kuziomba, omba pale. Sasa ndugu zangu jamani, kwa sababu gani Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, innama ju'ila at-tawafu bilbaiti wa bisafa wal marwa wa ramyul jimar liiqamati dhikrillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema imejaliwa hapa kwenye tawafu katika kutufa Alkaaba na kwenda Swafa na Marwa kule na kule kutupa mawe, yani imewekwa kwa ajili ya kusimamisha utajo wa Mungu. Maana yake tumtaje Mungu. Katika kumtaja Mungu ni hiyo kusema astaghfirullah, subhanallah, na hiyo dua. Tusipoteze nafasi. Tukaa tuna mazungumzo pale, mwingine ana simu yake pale kapiga ile ya nini video call ile, anaongea na watu, mnaona hapo niko hapo, anaangalia huko, anajiona huko, anazunguka. Aweza akachukua ile kama raundi tatu hivi, bado hajaomba dua hata mara moja. Wakati tumeambiwa na Mtume pale kwenye tawafu tumetakiwa tutaje sana Mungu na kuomba dua na mengineo. Wewe hiyo video call inamsaidia nini kule? Maliza, ukishamaliza tayari, ukifika nyumbani piga video call, msalimie mwanao, msalimie mumeo au mkeo. Sawa, alhamdulillah nishafanya tawafu nimerudi. Lakini sio muda wote unaopoteza wewe na simu yako unamwambia unaniona hapo, unaona hilo hapo, hapo ndo kwenye Alkaaba yenyewe hapo. Sijui tumeelewana. Anaiona nyumbani hataki fungua TV. Lakini wewe hakikisha kwamba unakwenda sambamba na yale matukio pale. Tumeelewana vizuri? Kuna watu pale Alkaaba wamefanikiwa na mengi pale. Sijui tumeelewana? Naam. Wanasema wenyewe kuna bwana mmoja klipu ile ilitoka, alikuwa pale anaomba pesa, ya Rabbi flus, ya Rabbi flus. Sawa, wenzio anamwambia omba pepo, asema pepo baadaye, flus. Sisi tumeelewana? Wanasema baadhi ya watu, alionyesha kwenye klipu nyingine yule bwana Mungu alimpa pesa, inasemekana kila mwaka anawaleta watu 30 50. Kumbe alikuwa na lengo lake yule bwana. Sasa yeye anamwambia pepo, ambaye kwanza flus, alafu ndio nini? Pepo. Sijui tumeelewana. Kuna shekhe wangu mmoja simtaji, na yeye alikuwa na shida ya nyumba. Mwalimu wangu sio Sheikh Twaha, na yeye mmoja katika taasisi za hija, asema bwana, kuna siku nilisumbuliwa na mwenye nyumba kiasi ambacho ikawa mimi sina raha, naenda hija mimi, lakini sijui watoto wangu watakuwaje, na mimi nimwambia nikirudi hija. Asema nilikwenda pale katika Babu Multazim pale, nikasimama pale, nikamwambia Mungu, ya Rab, sijui familia yangu kuikoje, nimeiacha, nimebakisha kidogo tu pesa, lakini mwenye nyumba anasema ukija watoto wako utawakuta wako nje. Ya Rabbi, nakuomba umzuie yule bwana, lakini naomba nyumba. Ananiambia shekhe, huwezi amini, siku nimekaa msikitini naambiwa, mtu ananiuliza, shekhe, una nyumba wewe? Ah, sina nyumba. Ah, sasa mashehe mnaishije bila nyumba? Kama maskhara tu. Sikio akaniita akanambia, sehemu gani unaona unaweza kupata nyumba kwa haraka? Amba sehemu zipo. Akanunua nyumba yake, mwambie chai hapo. Mpaka leo anaishi. Katumia wapi nafasi hiyo pale? Sasa msifanye mchezo mkifika pale. Una jambo lako ambalo liko nje na ibada. Hapana. Sawa jamani.
Kwa hilo ni katika moja ya makosa. Lakini katika baadhi ya makosa mahujaji wanayoyafanya, takhsisu kulli shautin bidu'ain muayyan, ni kuhusisha baadhi ya mahujaji katika kutufu katika kila ule mzunguko dua maalum. Na wakati mwingine aweza akaisoma kama mzunguko haujamalizika dua amemaliza akakimya, kwa sababu mzunguko ushamaliza dua yake na bado sijamaliza, naenda hivyo hivyo mpaka nifike pale nianze tena dua ya mzunguko mwingine. Hapana. Dua yoyote unaiomba, dua yoyote unaiomba. Sijui tumeelewana? Sasa wewe umezunguka, umeanza hapa baada ya Hajarul Aswad, hujafika pale Hijru Ismaili pale kwa nje huku dua imemalizika, ndio unakaa kimya. Vipi, mbona uombi? Dua yake ishaimaliza hapa sasa hivi mzunguko huu. Kwa hiyo nataka nianze dua mzunguko wa pili. Kwa hiyo pale anatembea bubu, haombi dua alafu hafanyi chochote. Kwa kweli hili silo linalotakiwa ndugu zangu mahujaji. Husisha dua unayoiona ni nzuri na nina shida nayo. Jamani, sisi wote tuna matatizo, tuna matatizo makubwa sisi hapa. Hebu tukifika pale tuyafungue yale matatizo yetu, tumwambie Mungu matatizo yetu, tusikae tumefungwa namna hii. Hapana. Ukifika Swafa na Marwa ni eneo la kukubaliwa dua. Ushapanda mlima Swafa tayari ushamaliza, unashuka sasa, lete dua yako. Sio unatembea tu kama vile unatembea unakwenda dukani. Hapana, omba dua. Ukifika Marwa kule simama kidogo, sababu watu ni wengi, usikae sana wale ukakimbiwa, angalau sekunde 3 dakika 1 umeomba dua, unashuka. Ndani ya kushuka unatembea unaomba dua. Sisi tumeelewana mahujaji? Kwa hiyo tutumie fursa hiyo katika ile Alkaaba. Lakini pia katika makosa yanayofanyika kwenye tawafu ni zile rakaa mbili baada ya kutufu. Kuna makosa makubwa yanafanyika pale. Imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alipomaliza tawafu, taqaddama ila maqami Ibrahima, alitangulia na akaenda mahala pale aliposimama Ibrahim, faqara wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Alafu Mtume pale akaswali raka zake mbili. Raka ya kwanza tunaambiwa ni suna usome suratul Fatiha alafu kul ayyuhal kafiruna. Raka ya pili suratul Fatiha alafu usome nini? Kul wallahu ahad. Sasa makosa yanayofanyika pale wakati pale mtu ashamaliza tawafu ni watu kudhania kwamba lazima swala zile raka mbili ziswaliwe karibu na makamu Ibrahimu. Ndio utakuta wakati mwingine pale watu kwenda hawaendi, watu wanachungulia, kwani kuna nini? Kuna watu, kundi la watu linaswali pale. Kwa wengine wameweka gadi pale wasipite watu pale, huku watu hawaendi. Hili ni kosa kubwa. Rakaa mbili za makamu Ibrahimu unaziswali popote katika msikiti wa Maka. Ukishamaliza pale unasogea pembeni tena. Sasa hivi pale wenyewe wamezungusha kamba maaskari, maana yake anayetaka kuswali rakaa mbili za makamu Ibrahim aswali nyuma ya kamba, huku wengine wanafanya nini? Wanafanya tawafu. Sasa kuna watu kwa sababu ya ubabe wao wanakwenda wanaeka pale, wanaswali wawili wawili pale mpaka kimaliza saa ngapi, watu hawaende, wanasubiriwa wao tu. Hili ni kosa kubwa. Halafu pili, unahatarisha maisha yako pale. Mtu mmoja akikuangukia na anayekuja lazima ataanguka, wewe utakuwa chini zaidi ya watu 200. Ni binadamu tena. Mwenyezi Mungu dini ameifanya kuwa ni nyepesi. Midhali ushaambiwa kwamba na Mtume makamu Ibrahimu unaswali popote, ikitokea msongamano basi usilazimishe ukaona lazima mimi niswali hapa. Hapana. Yeye mwenyewe wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa watu wanamheshimu, akishaonekana amekaa watu wanakuwa wanasogea pembeni. Sasa hivi anayekuheshimu ni nani? Huyo rais wa nchi akienda pale pia watu wamheshimu, sababu watu wana tabia tofauti. Sasa rakaa mbili za makamu Ibrahim, ukishamaliza tawafu fuata viongozi wako wanavyokuelekeza. Using'ang'anie mimi nitakaswali pale pale, mimi nitakaswali pale bwana, Mtume mwenyewe kaswali pale. Sawa, kaswali. Mtume alilishika Hajarul Aswad, lakini mbona ametuambia kama ukufanikiwa uashirie kwa mkono? Kwa nini? Anafahamu yuko Zama zinazokuja watu hawatokuwa kama sisi, watakuwa wengi. Kila mmoja aende pale akashike jiwe lile, itakuwa ni tatizo. Tumeelewana mahujaji? Kwa hivyo tujitahidini kina mama na wazee wangu, haya tunaopeana hapa tuhakikishe kwamba tunayafuata, kwa sababu makamu Ibrahim zile raka mbili zinaswaliwa popote. Kudhania kwamba lazima uswali pale watu wanapopita nafanya tawafu, hii ni dhana mbaya, ni makosa ambayo kwa kweli hayastahamiliki. Kwanza unazuia watu wasitembee, pili wewe mwenyewe binafsi unajitafutia matatizo, tatu unakera watu. Maana kuna wengine pia swala bado kama saa moja kuadhiniwa, wao washakaa pale tayari wanasubiri swala. Wanaotufu sasa wanaanza kazi ya kuwa ruka ruka watu, wanakwenda huku wanakwenda huku. Wale wote wanaofanya yale ni watu hawakusomeshwa ibada ya hija. Aliyesomeshwa hija anatakiwa ili ikishafika ule muda wa kuswali, ikishakimiwa ndo asimame aswali, lakini sio kwamba adhana imeadhiniwa wewe unawasonga watu watakoswali rakaa mbili pale. Kwani tushaambiwa sisi na Mtume, at-tawafu bil baiti salatu, kutufu ile Alkaaba ile ni swala. Illa anna Allah subhanahu wa ta'ala abaha fihi alkalam, isipokuwa Mungu amehalalisha tu pale watu kuzungumza. Unatufu kwa nambia, bwana kaza mwendo bwana, sawa, lakini tawafu ni swala. Ndio maana unaambiwa kama unatoka zako hotelini una nia ya kwenda kufanya tawafu, pengine sio kwamba ni ya hija wala ya umra, mwenyewe utoka kufanya tawafu, basi unaambiwa ukiingia msikitini moja moja tawafu ile, tawafu ile tayari imebeba zile rakaa mbili za tahiyatul masjid. Tumeelewana vizuri? Sasa wewe ushakusudia tawafu, alafu unaswali rakaa mbili za sunna za nini? Islam, tuko sawa? Ile tawafu ile imechukua nafasi ya swala. Ndio maana wanatakiwa kwamba kama hauko tohara, udhu umekutoka, kwa chukua udhu ndio ufanye tawafu. Sasa kama unaenda kufanya tawafu, basi wewe hakikisha ukiingia msikitini moja moja kwenye tawafu. Asija swali raka mbili zishabebwa na tawafu hizo. Sisi tumeelewana? Hey, tufanye hivyo Waislamu. Sio tena umefika pale waswali pale pale kwenye Alkaaba pale. Wewe ukishasikia adhana bado hujaambiwa ndo ukae. Fanya tawafu yako. Ukishasikia ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala sala, hayya ala falah, qad sasa hivi ni muda wa swala. Unasimama pale ulipo, unatekeleza swala yako, ukimaliza unaendelea na tawafu yako. Sio muda wa adhana, bado kama nusu saa au dakika 40 wewe ndio unakaa kitako pale, watu wanafanya tawafu, unajitafutia yani unajiwekea hatari wewe mwenyewe na wale wanaozunguka tawafu. Na kuna wengine ni wagomvi, hata maskari wanawabishia. We nini bwana? Kama hujui bwana, hujui nini wakati wewe ndio usiojua. Yeye yule anakunyanyua kwamba ufanye tawafu, wewe hutaki, wakati watu wanakuja wanafanya tawafu. Na pengine wewe anayefanya ukaidi huo sio kwamba labda ana tawafu yoyote ile, yeye katoka nyuma msikitini anakuja kuswali tu pale. Lakini lengo lake aswali karibu na Alkaaba, ndo anawatesa watu katika jambo hilo. Kwa hivyo Waislamu, nakuombeni ndugu zangu, waumini wenzangu, haya tunayofundishana tuyachukue haya makosa ambayo yanafanyika katika ibada ya hija. Tusiige mtu hata mara moja kabisa, wala usinde ukawekea watu vurugu kwa sababu ya unalolitaka wewe. Hapana. Kumbuka kwamba unapomfanyia maudhi mwenzako basi unapata madhambi. Na pale kuna watu washajiamulia wapate madhambi. Mwingine unaona yuko nyuma yako kabisa, we anakusukuma hivi hivi, ukimwangalia yeye anaangalia pembeni. Sasa na wewe kama hasira zako ziko karibu, wageuka sasa. Wewe vipi? Mnaanza kushikana huku, mmesimamisha watu hawaendi tena kwa ajili ya mzozo wenu nyinyi. Hapana, wapo watu wana tabia hizo.
Sasa yule akikugusa wewe mwangalie, alafu wewe nenda zako. Tena muombe na dua kabisa, Allah akuongoze. Hakuna kitu kibaya kwa mtu anayefahamu hii dua, eh? Ukimwambia Allahumma yahdik, Mungu akuongoze. Yaani mwingine huwa anakasirika sana. Yaani mimi nimepotea. Vitendo anavyovifanya sio vizuri. Mungu akuongoze. Yeye anaona ni tusi, kumbe sio tusi. Wewe unamwombea dua Mungu amuongoze ende vizuri, yeye anaona kama umemtusi. Almuhimu tuwe wasamehevu katika ibada ya tawafu. Kila kinachokuja kwako bakia kimya. Hata ukisukumwa wewe ona kama ni moja sehemu unasogezwa mbele. Pale kuna baadhi ya watu ukawaona mtu anatembea pale, amekuja ule msukumo wa watu. Mwingine mpaka juu juu anabeba huku angalia tena, anaangalia kama huku anaangalia kulia, huku anapelekwa kama vile kabeba kwenye machela hivi. Yeye kashukuru mwenyewe vile kusukumwa sukumwa hivi. Sijui tumeelewana. Kwa nini anafanya vile? Yule kafundishwa. Nyinyi mnanisukuma, twendeni basi. Na yeye anakwenda vile mimi ninavyotaka. Yeye nikajilainisha kabisa, tena yeye kajiweka hivi tu. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mnampeleka mpaka mkishaona huyu bwana katufanya sisi ngao, mkimpwepa inaenda zake. Tumieni hivyo vitu vya busara, msitumie vitu vya nguvu katika ibada ya tawafu. Nadhani hapa tusimame kidogo tupate mapumziko, alafu insha Allahu tutaweza kuendelea. Shekhe wangu yupo, shekhe yangu Hikmani hapa na wengineo wapo, najua kuna atakaloliongeza katika hili, alafu tutaendelea makosa yanayofanyika katika kisimamo cha Arafa.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.